Zije au zisije, maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha yale fikiri Bwana, masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri Bwana, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri Bwana wangu, Baba yangu, waniwaza sana Yesu wangu, nahitaji kitu gani Bwana? Wewe wanitosha. Yale yale nane nane si we Baba yangu wanitosha. Ni nini nataka tena Bwana wangu? We Bwana, kuwa na wewe nimepata vyote Baba e. Nahitaji kitu gani? Neema yako Bwana, Bwana wewe wanitosha.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Ni siku iliyojaa baraka, ni siku ambayo ndani yake tunamshangilia Mungu kwa yale ambayo ameendelea kuyatenda katikati ya maisha kwetu. Leo ikiwa tena ni siku ya Alhamisi, lakini ni siku ya nyingine tena ya 12 ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu sisi sote kuweza kupokea hizi baraka zitokazo kwake kwa ajili ya kukaa uweponi mwake kwa kumwomba na kuweza tena kupokea nguvu na uweza wake wa kutimiliza yale ambayo yaliyoko ndani yetu. Kile ambacho tunachokikumbuka ni kwamba Mungu anayeahidi ni Mungu aliye mwaminifu, na ndiyo maana tuna ujasiri wa kila wakati kwenda mbele zake kwa ajili ya kuomba. Haijalishi ya kwamba mambo yamekuwaje, lakini sisi tutaomba. Na ndio maana katika wiki hii tumesimama na kitabu kile cha Obadia, ile sura ya kwanza mstari ule wa 17. Maandiko yanasema ya kwamba bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Moja ya maombi niliyo nayo kwako ni kuhakikisha kwamba ile neema ya kumiliki katika mwaka huu Mungu akupe kumiliki yale ambayo hukuwahi kumiliki katikati ya maisha kwako. Uone mambo makubwa yakitimilika kwako na Mungu akijifunua kwa nguvu katikati ya maisha kwako. Usijikatie tamaa. Jambo la msingi ndani yake ni kuhakikisha kwamba unayo imani, kuhakikisha unatoa kile ambacho kilichoko mbele yako kama zuio la kukuzuia wewe usiweze kupokea. Wale wasomaji wanaelewa katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 11, ukisoma ule mstari wa 22 na 23, Yesu anazungumza kama matokeo ya kile ambacho kilikuwa kimewashangaza wanafunzi wake juu ya mti wa tini aliyolaani usiweze kutoa tena matunda na ukanyauka. Na hapa tunaona ya kwamba katika mstari wa 22 anasema na 23, Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, yeyote atakayeuambia mlima huu. Sasa kwenye mlima huu weka jambo lako ambalo unaliona kama mlima kwenye maisha yako, ambalo limekuzuia kwa muda mrefu, limekuwa kero kwako kwa muda mrefu. Ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Unatakiwa yale unayozungumza, yale ambayo tunayoyakiri kupitia maombi haya ya siku 21, tunaamini ya kwamba yanakuwa yetu, nasi tunakwenda kuyapokea. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa ya kwamba ni siku nyingine ya 12, kuna jambo jingine, kuna portion ya kwako ambayo Bwana amekuandalia ili uweze kupokea wewe pamoja na watu wa nyumbani kwako na nyumba yako, muweze kumiliki zile milki za yale ambayo Bwana amekusudia muweze kuwa nayo. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ninaamini kabisa ya kwamba Bwana atakupa kumiliki bila shaka. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, jana tulipata nafasi ya kumwomba Mungu aweze kuyaandika majina yetu kwa upya kwa kidole chake, na tunaamini kabisa ya kwamba Mungu aliandika hayo majina na hayo majina yameandikwa hata sasa, na kuna mwendelezo wa kwake wa kuendelea kupokea kile ambacho Mungu ametaka tuweze kupokea. Kumbuka tulitokea siku ya juzi kusema kujifunza juu ya namna ambavyo jina linaweza kutengeneza zuio au vita ya kile ambacho umetakiwa kuweza kumiliki, na jana tukaweza kuombea na leo siku ya Alhamisi pia tunapata nafasi nyingine ya kuendelea pale pale, lakini katika kuomba. Lakini tuna neno letu kuu katika siku ya leo la kile kitabu cha Isaya, ile sura ya 62 mstari ule wa 4. Isaya 62 mstari ule wa 4. Maandiko matakatifu yanasema hivi: hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana atakufurahia na nchi yako itaolewa. Sasa mimi nilitaka tuishie pale kwenye Beula. Kesho tuna kazi na tuna wajibu maalum kesho siku ya Ijumaa kwa kuendelea kumaliza kile kipengele tu kidogo, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Kwa hiyo leo hii tunakwenda kushughulika na kile ambacho Roho Mtakatifu atakachokwenda kutupa katika siku hii ya leo, katika siku hii ya leo ambayo ni muhimu. Ni wewe binafsi, ninataka tushughulike na wewe binafsi, na kesho tutashughulika na maeneo yanayokuhusu, na maeneo yanayokuhusu kwa maana ya hili neno. Roho Mtakatifu ameniongoza hivyo ndani yangu na nikaweza kuweza kukuongoza. Lakini natamani tuweze kusoma tuanzie ule mstari wa pili mpaka ule wa 4. Isaya 62 ule mstari wa pili mpaka ule wa 4. Maandiko yanasema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Hapa ndiyo neno letu lenye usaidizi wa lile neno, ule mstari wa 4. Jina lako litakalotajwa na kinywa cha Bwana, litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nao utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza katika siku hii ya leo, Najua una kalamu na daftari, kama unayo unaweza ukajifunza, lakini pia sibaki kama unasikiliza tu, baadaye ukipata nafasi pia sikiliza tena na kuweza kujifunza na kuandika. Ni chakula chako cha njiani, ni namna ambavyo itakavyokusaidia kuweza kuyanyosha mapito yako 2024 ili uweze kuwa mtu mwingine. Neno la Mungu linatufundisha mambo kadhaa kutokea mahali ambapo tulipojifunza jana. Jina lako likiandikwa upya upya, kuna maombi unaweza kuomba au kuna mambo yanaweza kuwa wakati mwingine katika maisha kwako kiviwepesi. Narudia tena, kuna mambo yanaweza yakakufuata lakini sio wewe kuyafuata. Ikiwa ya kuwa jina lako limeandikwa upya. Unaniuliza, mwalimu, unataka kuzungumza kitu gani? Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha hapa, ananikumbusha hapa juu ya ile Zaburi ya 23. Ile Zaburi ya 23 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Nataka uone pale, hakika wema na fadhili, wema na fadhili ni hakika watakufuata siku zote za maisha ya kwako. Kama hakika wema na fadhili watakufuata siku zote za maisha kwako, kuna kitu ambacho kimebadilika kwenye maisha kwako. Inawezekana haukuona fadhili, haukuona kufadhiliwa mwaka jana, haukuona wema wa Mungu labda kwenye maeneo ulitamani uweze kuona kwenye maisha kwako. Lakini kile ambacho ninachotaka uweze kunielewa ni kwamba kuna wakati mwingine Mungu ameliandika jina lako. Kama umeamini katika hivyo, kuna mambo ambayo yatakayotokea kwenye maisha kwako wewe kumkumbusha Bwana, wewe kumkumbusha Bwana na kumwambia umeliandika jina langu kwa upya, naomba kukukumbusha zile ahadi. Wale wasomaji wa Biblia mnaelewa kile ambacho kimeandikwa mahali fulani ya kwamba unikumbushe na tuhojiane ili uweze kupata haki zako. Haya yote ni maarifa yanayokusaidia kuweza kujua kwamba unaombaje mwaka huu, utatembeaje mwaka huu, kulingana na msingi wa maombi haya ya siku 21 ambayo Mungu amekupa uweze kuwa nayo, ambayo kimsingi yataweza kukusaidia kuweza kuvuka mahali ambapo Bwana ametaka uweze kuvuka. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, unaweza ukatumia akili yako mara nyingine, nachoweza kuzungumza, akili yako mara nyingine unaweza ukaitumia kujitangaza, unaweza kujitumia kujibrand, lakini Bwana asipokubrand, kuna mahali ambapo hauwezi kwenda. Ndio maana anasema kwenye ule mstari wa pili, kile kitabu cha Isaya 62 mstari wa pili, anasema ya kwamba nawe utaitwa jina jipya. Jana tuliitwa jina jipya, tuliandikwa kwa upya, tuliitwa jina jipya ambalo pia leo hii tutalitaja hilo jina jingine. Yako majina mengi Mungu anaweza akatuita kulingana na majira yaliyoko, na leo nitakupa jina jipya. Uko tayari kupokea jina jipya? Jana liliandikwa kwa upya la kwako, hatuna haja ya kulifuta kwenye dokumenti tulizonazo, libaki vile vile. Unaitwa Davis, libaki vile vile. Unaitwa Vivian, libaki vile vile. Unaitwa Eva, unaitwa Judith, unaitwa Bethuel, libaki vile vile. Unaitwa Manase, libaki vile vile. Unaitwa Mlawi, unaitwa yeyote yule, Pamela, unaitwa mtu aina yote, Amina, unaitwa kuna ndugu zangu ninajua ambao ni wa upande wa Uislamu ambao mnaotufuatilia, inawezekana unaitwa Abubakari, unaitwa Saidi. Sisi hatuna haja ya kukubadilisha hilo jina, ni wewe tu mwenyewe unavyosikia, liendelee kubaki hivyo hivyo, wala halitabadilishwa. Lakini kile ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba liliandikwa kwa upya, ni tofauti na wale waliokuita walivyokuita. Sema amen, sema amen. Maana yake ninachotaka kuzungumza na wewe kwamba kuna kitu ambacho leo hii tunachotaka kuwa nacho cha mwendelezo. Kama Bwana ameliandika jina lako kwa upya, ameliandika jina lako kwa upya, ni lazima alitaje hilo jina, alitaje kwa watu, alitaje kwenye mioyo ya watu. Bwana akikupatanisha na watu kwa kukutaja jina lako, Nataka nikwambie, unakumbuka lile neno tulizungumza juzi? Mungu anamwambia Musa, Musa nakujua kwa jina lako, na watu wanatakiwa wakujue kwa jina lako. Kwa maana yake kila mtu mwenye kufanya kitu, uwe na CV yoyote, uwe na kazi yoyote, uwe una biashara yoyote, uwe na taaluma yoyote ulio nayo, watu wakujue kwa jina lako. Jina lako liweze kutambulisha hiyo biashara, liweze kutambulisha hiyo taaluma, hiyo huduma ambayo uliyokuwa nayo. Na ndio maana nikazingatia hapa nikasema ya kwamba Mungu akikuandika hautatumia nguvu kulisemea jina lako, kwa maana kukutangaza kwa watu wa ulimwengu. Na ndio maana nikasema ya kwamba dunia watu wengi wanafanya bidii sana. Inawezekana jana hukuelewa kitu nilichokuwa umekifanya katika ulimwengu wa roho. Na nataka nikwambie kwamba tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona. Tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona. Na kama tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona, manake kuna kitu cha tofauti, kuna kitu cha mno ambacho tunatakiwa tufikiri katika ulimwengu wa roho tunacho, ingawa katika macho haya ya mwili na damu na nyama hayawezi kuona, hayawezi kurealize hicho ambacho tulichonacho katika mwili. Ndio maana nikasema ni lazima uelewe ya kwamba unaweza ukajibrand lakini ikawa sifuri. Angalia, kuna namna unaweza ukatumia nguvu kubwa sana kujitangaza, kutangaza, lakini tunazungumza ile matokeo, ile result ya kile ambacho ulichokifanya ukaona kama kinakuwa kidogo sana. Sasa nataka nikuibie siri moja katika siku ya leo. Mungu alipoliandika jina lako jana, alipoliandika jina lako jana, hakikisha ya kwamba mwambie Mungu, wewe uliyeliandika jina langu kwa upya, litaje hilo jina kwa watu tena kwa upya. Utanielewa kitu unachotaka kuzungumza. Ukisoma ile Zaburi ya 27 ule mstari wa kwanza, maandiko yako wazi kusema ya kwamba Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Hiyo ni Zaburi ya 27 mstari wa kwanza. Lakini unataka kuelewa nini hapa? Kuna zaidi ya matokeo ikiwa kile unachokifanya Mungu anapata nafasi ya yeye pia kufanya. Narudia tena, narudia tena. Kile ambacho unatakiwa kukielewa pale, kuna matokeo ya ziada ikiwa kile unachokifanya Mungu anapata nafasi ya yeye kufanya. Natamani uelewe hivyo. Kama wewe au kampuni au biashara ulio nayo, Mungu akiwa upande wa hilo jina, akifanya kama ni kazi, kama ni biashara, na Mungu akihusishwa hapo, manake kuna kitu cha tofauti kinachoweza kutokea. Before kuomba Mungu aliandike jina lako kwa kidole chake, tunaamini. Hilo ni swali ambalo natamani tuweze kulielewa. Tunaamini ya kwamba yeye ameliandika, yeye anakwenda kuliandika. Okay, jana tulipokuwa tunazungumza tulitoa posta mapema siku ile ya Jumanne, tukasema ya kwamba kesho tutaombea Mungu wa kuliandika jina letu, kuliandika jina letu. Sasa basi, nilichokuwa nachotaka uweze kunielewa ni nini? Kuna jambo ambalo nililifikiri pamoja na wewe ya kwamba ulikuwa unaamini katika hilo kwamba Bwana anaweza akaliandika jina lako kwa kidole kwa upya. Okay, na baada ya kuandika, je, umeamini ya kwamba ameliandika? Kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 17, natafuta ile B yake ambayo jana tuliisoma, ile Ufunuo 2:17b, anasema yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Manake it's not easy kuandikwa, it's not easy kupewa vitu vya Mungu. Kuna love, kuna namna ambavyo unatakiwa upambane, kuna namna ambavyo unatakiwa ujitoe, kuna namna ambavyo unatakiwa usukume, push mpaka vitu viweze kutokea. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Anasema ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya, limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Okay, kama mimi nikibaki kujua nina biashara kubwa. Ili nataka tuweze kutafakari pamoja, sababu tuko kwenye mazungumzo yenye kujaa maarifa na Roho Mtakatifu anazungumza na sisi hapa. Kama mimi nikibaki kuwa na biashara kubwa ambayo mimi ninajua, mimi no one knows kwamba mimi nina biashara kubwa, nina huduma kubwa, najiona ya kwamba nina huduma kubwa. Nazungumza hapa kibinafsi, najiona ya kuwa nina kampuni kubwa, lakini kitu ambacho Mungu amekifanya alafu isiwafikie watu, kile usiwafikie watu, kunakuwa hakuna maana ya kile alichokibadilisha Mungu kwangu. Okay, Biblia inazungumza na upenda huu mstari kila wakati, napenda kuutaja katika ile Yohana 1:14, naye neno akafanyika kuwa mwili, nasi tukauona utukufu wa Bwana kama mwana pekee, utukufu wa Mungu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Okay, hatuwezi kuona utukufu wa Mungu kama vitu havijawa halisia. Kwa maana yake ni kwamba hainibakizi mimi kusema nina utumishi ikiwa utumishi wangu watu hawaujui, watu hawauoni. Okay, nachotaka kuzungumza na mtu hapa ataendelea kunielewa. Inakuwa haina maana ya kwamba una kampuni, jina la kampuni yako limeandikwa kwa upya jana. Jina lako limeandikwa kwa upya jana, alafu maisha yako yanaendelea kubaki vile vile. Yale majina tuliyoitwa ya aibu, yale majina tuliyoitwa ya fedhea, yale majina tuliyoitwa ambayo tunajua ya kuwa ni kulingana na namna watu walivyotujua, yanaweza kufutwa kwa namna ndani ya mioyo ya watu, kwa namna ambavyo Bwana ikiwa aliliandika kwa upya jina letu jana, alitaje katika siku ya leo. Kwa hiyo kile ambacho nachotamani uweze kukiomba katika siku ya leo, kuelewa kile ambacho Mungu anachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba wewe utajwe na Bwana. Jina lako, jina la kampuni yako litajwe na kinywa cha Bwana. Anasema ya kwamba ukisoma, narudi pale kwenye ile Isaya, anasema nawe utaitwa jina jipya, tulishaitwa, litakalotajwa na kinywa cha Bwana, litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mungu akutaje mbele ya wafalme, Mungu akutaje mbele ya watu wakuu, Mungu akutaje. Haya ni maombi yangu katika siku hii ya 12. Mungu akutaje kwenye bodi ya wakurugenzi, Mungu akutaje kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akutaje, Mungu akutaje kwenye Umoja wa Mataifa, mataifa mbalimbali ya kujue wewe kwenye kile ambacho Bwana amekukusudia kiweze kuwapo katikati ya maisha kwako. Unafanya nini mimi sijui, umebeba nini mimi sijui. Bwana akikutaja, hicho ulichokibeba kitatambulishwa mbele ya hao waliotajiwa jina lako. Ninaona ambao Mungu akiwainua kwenye interview, kwa sababu wakati ambapo watu wa interview walipokaa ndani ya mioyo yao, Bwana atalitaja jina lako. Watu wanapotaka kufanya maamuzi ya busara kukuinua, wakati mwingine upinzani unapotokea, Bwana ataingilia kati na kuyataja majina yako. Wakati mwingine watu walipokuwa wanasema huyu hawezi, lakini wakati huu Mungu atakutaja kwa namna nyingine na utaonekana ya kwamba unaweza, si kwa namna ambavyo watu walivyokujua mwanzo. Ndio maana hapa anasema ya kwamba kile ambacho ninajifunza katika siku ya leo ya kwamba wewe umeandikwa kwa jina jipya, umeandikwa kwa upya na umetajwa na jina la Bwana. Kwa hiyo katika siku ya leo ni siku ya kutajwa, ni siku ya kutajwa. Tajwa, unaenda kutajwa kwa hao wateja, utakwenda kutajwa kwenye maeneo unayopeleka hiyo project, utakwenda kutajwa kila mahali ambapo utakapokwenda. Na kuombea kwa neema ya Mungu anayeishi, Mungu asiyelala, asikuache wewe ambaye uko katika siku ya leo. Unaelewa kile ambacho Mungu alichokuwa anazungumza na Isaya hapa. Hili lilikuwa ni divine statement, hailikuwa ni neno la Isaya. Naomba unielewe vizuri, halikuwa ni neno la Isaya, lilikuwa ni neno la Bwana ya kwamba utaandikwa jina lako kwa upya, lakini utatajwa na kinywa cha Bwana. Haya ilikuwa ni nukuu ya Isaya alichokuwa anazungumza. Acha nizungumze na mtu mmoja katika siku ya leo.
Unajua jina ambalo Bwana atakalokutaja, maandiko matakatifu yanasema kwenye kile kitabu cha Isaya, inasema ya kwamba nao utakuwa taji nzuri. Ukiwa umetajwa na Bwana, wewe utakuwa taji nzuri, taji ya uzuri katika mkono wa Bwana. Sema mimi nitakuwa taji nzuri katika mkono wa Bwana. Alafu amesema ya kwamba na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Wewe utakuwa. Taja hayo ambayo yameandikwa hapo, yakiri haya ambayo yameandikwa hapo. Tutaenda kuyakiri pia kwenye maombi. Alafu anasema hivi, hutaitwa tena. My God, my Lord. Kuna watu waliitwa hapa tasa, kuna watu waliitwa hapa maskini, kuna watu waliitwa hapa hawawezi, kuna watu waliitwa hapa majina ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu sana, ambayo yaliyowakatisha tamaa. Acha nizungumze kama mtumishi wa Mungu aliye hai, aliyenipa neema hii, Mungu ambaye naishi na ninayejifunza kutoka kwake ya kwamba uaminifu wake ni wa kiwango kipi. Yeye amesema katika neno lake, hutaitwa tena, hutaitwa tena. My God, my Lord, sitaitwa tena, sitaitwa tena mwenye kubeba msiba, sitaitwa tena mwenye kubeba aibu, sitaitwa tena mwenye kubeba fedhea, sitaitwa tena asiyekuwa na kitu, sitaitwa tena aliye duni, sitaitwa tena. Mimi sijui unaandika kitu gani hapo, andika kile unachoweza kuandika ya kwamba sitaitwa tena, sitaitwa tena, my Lord, my God, sitaitwa tena kile ambacho dunia iliniita kwa ubaya. Acha nikwambie ndugu yangu, kama utajua jinsi ambavyo Bwana atakavyolitaja jina lako, dunia inaweza ikachukua opportunity ya kukutaja majina yao, lakini inawezekana katika siku ya leo utanielewa kwa kiasi, utanielewa kwa kiwango kikubwa. Biblia ninayoisoma inasema ya kwamba hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako itaitwa tena ukiwa. Mimi nataka nizungumze na mtu aliyeachwa kwa sababu alikuwa hana kitu. Nataka nizungumze na mtu ambaye anayeona kutengwa kwa sababu anaona ya kwamba ni mnyonge. Acha nizungumze na kuyataja majina mapya. Kama kuna watu walikukimbia, my Lord, my God, kama kuna watu walikukimbiaga miaka kadhaa, watarudi kwa sababu una jina jipya, kwa sababu jina lako limetajwa na Bwana. Kuna wakati nilikuwa na mahali fulani nikakutana na mtu akaniambia, niliwahi kukusikia. Ni mtu ambaye nilikutana naye kwa miaka mingi sana. Nilikutana naye kwa miaka mingi sana kwenye shughuli mbalimbali, na tukawa kila mtu akatengana na shughuli zake. Unajua kuna wakati mwingine ni kama watu wanaona hauna umuhimu kwenye maisha yao. Kwa saa nyingine usifikiri ya kwamba ni nini wala nini. Kwa nini siku hizi mwaka umeisha, miaka imeenda, fulani hata SMS, hata kufanya, hata kama amebip, ni kwa sababu wakati mwingine inawezekana haukuwa na umuhimu. Unajua kuna wakati mwingine atakwambia mbona wewe hukunitafuta, lakini mbona yeye hakukutafuta. Tuna wakati mwingine ni roho ya ubinafsi inakuaga ipo mahali fulani, wakati umejiona we ni bora kuliko watu wengine. Unaweza kujikuta ya kwamba hauoni haja ya kumtafuta fulani kwa sababu wewe unaona yeye ndo ana haja ya kukutafuta wewe. Kuna wakati mwingine sio kwamba umebanwa na majukumu kweli, lakini kuna wakati mwingine kwa sababu kuona umuhimu wake. Lakini nataka nizungumze na mtu hapa. Bwana akikutaja katika nchi hii ya Tanzania, Bwana akikutaja, Mungu akikutaja katika taifa unaloishi, hapo Uingereza, hapo Asia, hapo Amerika, akikutaja katika Afrika hii, acha nikutangaziwe, iwe ni Kenya au Uganda, iwe ni Congo au iwe ni mataifa yoyote yale ya East Africa, Central Africa, South Africa, West Africa au East Africa, acha nitamke na kukwambia kwamba akikutaja, kuna watu ambao hawakuona umuhimu kwenye maisha kwako, watauona huo umuhimu.
Acha nikwambie kwamba ninaona ya kwamba hautaitwa tena wale walivyokuwa wanakujua. Walikukimbia kwa sababu uliitwa majina ya ajabu ajabu, lakini ashukuriwe Mungu ambaye aliliandika jina la upya kwa upya la Rahabu aliyekuwa kahaba, na ndiye ambaye alibeba uzao wa Daudi mpaka Kristo Yesu. Mimi sijui kama unanielewa kitu gani ninachotaka kuzungumza. Mungu akibadilisha address yako, Mungu akichange address yako, my God, my Lord, my God, my Lord, my God, my Lord. Naona kuna vitu vitakwenda kubadilika. Kama unaamini pamoja na mimi, sema amen. Sema amen. Kile ambacho nachotaka kuzungumza na wewe ni kitu gani? Kuna namna ambavyo jina lako leo hii litaitwa Hefsiba. Jina lako litaitwa Hefsiba. Natamani uweze kuelewa hapa. Anasema hivi, hutaitwa tena aliyeachwa. Manake hiyo ndo tafsiri ya Hefsiba. Wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Hiyo ni tafsiri ya Beula. Umeelewa pale? Kwa hiyo kesho tutadili na Beula. Leo tunadili na Hefsiba. Your name is Hefsiba. Sema my name is Hefsiba. Leo hii tamka, tamka. Unaitwa jina gani? Mimi sijui. Mimi naitwa Hefsiba Renald Mlawi. Naitwa Renald Hefsiba Henry Mlawi. Mimi sijui jina lako unaitwa nani, lakini najua leo hii wewe ni Hefsiba. Wewe ni Hefsiba. Wewe ni Hefsiba. Sema mimi ni Hefsiba. Sema mimi ni Hefsiba. Kiri katika jina la Yesu Kristo. Ukikiri katika jina la Yesu Kristo, ndio yule ambaye Mungu ameandika katika Isaya 62 mstari wa 4, hutaitwa tena aliyeachwa, hutaitwa tena aliyeachwa, hutaitwa tena aliyeachwa, bali utaitwa Hefsiba. Hefsiba. Ninaona watoto wako wakiitwa kina Hefsiba. Ninaona, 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 my God, my Lord, my Lord, my God. Ninaona, ninaona yule mume wako akiitwa Hefsiba, ndoa yenu ikiitwa Hefsiba. Hakuna kuachana hapo, hakuna kuachwa hapo. Yante la prakatora basika. Oh, kwenye huo mkataba tunaandika Hefsiba. Ripo shaka rakatera bosiki ria mandoko robosaka. Mwaka huu hawataondoka watu walio sahihi kwenye maisha ya kwako, hawataondoka, hawataondoka. Ndio maana kuna watu wengine wameota ndoto ya watu wengine ambao wamesoma nao miaka hiyo, wanakutana nao kwenye ndoto tena. Ni miaka mingi imepita, lakini Bwana anakukumbusha ya kwamba kuna watu walio sahihi kwenye maisha kwako walioondoka, atakaokwenda kuwarudisha. Hautaitwa tena Hefsiba. Watu watakutafuta. Jina lako limetajwa na kinywa cha Bwana. Oh, alikutajwa na wanadamu. Wanadamu wanaweza wakarudi wakasema ya kwamba ni kweli ni mimi nilimtaja, lakini namfuta leo hii. Waliyekutaja anaweza akakufuta, lakini Bwana akikutaja hakuna mwanadamu anayeweza kukufuta. Wewe hutaitwa tena namna walivyokuita, hautaitwa tena aliyeachwa. Jina lako ni Hefsiba. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni alibatize jina hili kwenye maisha ya kwako. Ile nguvu ya Hefsiba iwe pamoja na wewe. Nasema iwe pamoja na wewe. Hefsiba, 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 Hefsiba. Usije ukasema ya kwamba mwalimu ametoka na jina lake nyumbani. Soma hiyo Isaya 62 mstari wa 4. Hefsiba, hautaitwa tena ulioachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, kwa maana jina lako utaitwa Hefsiba na nchi yako itaitwa Beula. Yande robo shakata. Naona mshukuru Bwana, namfurahia huyu Mungu anaishi na kutawala neno lake ambalo ni kweli na amini. Hebu rudia maneno haya nyuma yangu. Leo hii tunatamani tu tukiri, tukiri. Leo hii tunatamani tu tukiri. Leo hii tunatamani tu tukiri. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu. Rudia tena, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru tena kwa kuliandika jina langu kwa upya.
upya siku ya jana. E Bwana, ninakushukuru kwa kuliandika jina langu kwa upya. Ninalitukuza jina lako kwa kuwa liko ndani yangu. Asante Yesu Kristo kwa kuwa kwa kidole chako uliliandika kwa upya, uliliandika kwa upya. Na leo hii e Bwana, jina langu umelitaja, jina langu umelitaja, na jina langu ni Hefsiba, na jina langu ni Hefsiba. Ninakusini na kuomba Baba Mtakatifu, kwenye kila ninachokifanya, kwenye kila ninachokifanya, nguvu ya Hefsiba ikaweze kuwapo, ikaweze kuwapo, ikaweze kuwapo. Bwana, ulitaje jina langu kwenye makampuni. Bwana, ulitaje jina langu kwenye serikali za wilaya, serikali za mkoa, serikali za kata, serikali za kijiji, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali kuu katika mataifa tuliyoko. Majina yetu yatajwe na kinywa cha Bwana, na kinywa cha Bwana. Wewe uliyetafuta green card kwa muda mrefu, uliyetafuta dokumenti kwa muda mrefu ya kupata nafasi ya kuendelea kukaa kwenye hiyo nchi, Bwana analitaja jina lako kwa upya, analitaja jina lako kwa upya. Ile kazi uliyokuwa unatafuta kwa muda mrefu, Bwana analitaja jina lako kwa upya, analitaja jina lako kwa upya. Mwambie Mungu, msisitize Bwana katika siku ya leo. Leo ni kumkumbusha Bwana, leo ni kumkumbusha Bwana, leo ni kumkumbusha Bwana, leo ni kumkumbusha Bwana. Mandoko robosiki basaka, umiliki na kutawala, umiliki na kutawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mama omba, baba omba, kaka omba, dada omba, yeyote unayenisikiliza sahihi, wakati wowote, mahali popote ulipo, Bwana amelitaja jina lako kwa upya, analitaja jina lako kwa upya. Baba analitaja jina lako kwa upya. Your name is Hefsiba, jina lako ni Hefsiba, jina lako ni Hefsiba. Bwana anakuita, anakuita kwa upya, analitaja kwa upya, analitaja kwa upya. Wamepanga kukufukuza kazi, Bwana anataja jina lako kwa upya, analitaja jina lako kwa upya, analitaja, analitaja na kinywa chake analitaja. Majina yetu yatajwe katika kila mahali tutakapokwenda, yatajwe katika mema, yatajwe katika faida, yatajwe katika mauzo, yatajwe, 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 yatajwe watu wanaomiliki utajiri mkubwa katika nchi hii, yatajwe, yatajwe. Endelea kuomba mbele za Bwana. Endelea kuomba mbele za Bwana. Mungu anasikia hayo maombi. Mungu anasikia hayo maombi. Taja, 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 taja. Taja kwa jina la Yesu. Taja kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, tutaje. Tutaje kwa kinywa chako. Tutaje kwa kinywa chako. Tutaje kwa kinywa chako. Ninaona nguvu za Mungu zinazotembea hapo. Ninaona udhihirisho unaopita hapo, unaopita hapo. Bwana analitaja jina lako kwa upya. Bwana analitaja jina lako kwa upya. Jina lako litajwe kwa upya. Jina lako litajwe kwa upya. Jina lako litajwe kwa upya. Pokea kutajwa kwa upya. Pokea kutajwa kwa upya. Pokea kutajwa kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Utajwe kwa upya mbele ya moyo wa huyo mume wako. Utajwe kwa upya ndani yake na kinywa cha Bwana mbele ya mke wako. Utajwe kwa upya mbele ya watoto wako waliokukataa, waliokukataa, mbele ya hiyo ndoa iliyo na migogoro. Mtajwe kwa upya tena, mtajwe kwa upya tena kwa kinywa cha Bwana, kwa kinywa cha Bwana, kwa kinywa cha Bwana, kwa kinywa cha Bwana. Hefsiba, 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 Hefsiba. Yande korobo sataraba ropo koria basika rabayanda rapakete lepra kata yondorobosa zopela katira bazika damando rikapatoria bazeke lepra kata yandere abazote lepra katuza zopelaka tarakatira tarabandia zopelaka tandoko robosika. Unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Unaweza kuita, weita Mungu tu, mwambie Yesu, Yesu kwa kinywa chako litaje jina langu mahali fulani. Unajua kuna mahali una upinzani, unajua kuna mahali una upinzani, unasimamia wewe ni kiongozi, Mungu amekupa nafasi ya uongozi. Mwambie Mungu, jitaje jina langu, litaje jina langu, litaje jina langu kwenye hawa ninaowaongoza, litaje jina Mbele ya walionipa haya madaraka. Mwambie Mungu anasikia, mwambie Mungu anasikia, mwambie Mungu anasikia, mwambie Mungu anasikia. Rapa koria basaka, rapa katira basikiriandorobosika, ropokoria bandoko robosaka. Majina yako yatajwe na Bwana, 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 yatajwe na kinywa cha Bwana, yatajwe na kinywa cha Bwana. Kila mahali utakapokwenda, wamelitumia jina lako vibaya, walijaribu kufuta utambulisho wako, hawakujua ya kwamba Bwana ataliandika jina lako kwa upya na kulitaja tena mbele yako, na kulitaja tena mbele yako. Rapasheteriabakorobosaka, rapakoria basanda rabakuria rekapandoria basika. Mungu mtakatifu e Bwana, Mungu mtakatifu e Bwana, litaje, litaje, oh, litaje, litaje Bwana, litaje Mungu wa majeshi, litaje Mungu wa majeshi, litaje Mungu unayeishi, litaje Mungu usiyelala, litaje, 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 ah, litaje, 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 litaje Bwana, litaje leo hii, litaje leo hii hapo kwenye hiyo wilaya, litaje leo hii hapo kwenye huo mkoa, litaje leo hii hapa kwenye hiyo nchi, litaje leo hii e Bwana, litaje kwa kinywa chako, litaje kwa kinywa chako. Tunakukumbusha, hii nayo ni ahadi yako. Hii nayo ni ahadi yako, na sisi tu uzao wa Ibrahim tunaorithi kwa njia ya ahadi. Hii nayo ni ahadi yako Bwana, hii nayo ni ahadi yako. Litaje jina letu Bwana, litaje jina letu Bwana. Wako waliolitaja jina letu vibaya, wako waliolitaja jina letu vibaya. Mungu, litaje jina langu, Mungu litaje jina langu, litaje jina langu kwa kinywa chako, litaje jina langu kwa kinywa chako. Rapakoria basaka, rapakoria bazika rabakoria, ropokota rabandaka tirabazia, yanda katorobosaka, yanda rabazika mandoko robosaka. Ile Bwana umeahidi katika neno lako, utakapotutaja kwa kinywa chako e Bwana, nasi tutakuwa taji ya uzuri katika mkono wako Bwana, nasi tutakuwa kilemba cha kifalme katika mkono wako e Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba huduma zetu e Bwana zitaje, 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 zitaje e Bwana, biashara zetu zitajwe, biashara zetu zitajwe, makampuni yetu yatajwe, yatajwe, haya makampuni yaliyoandikwa hapa e Mungu mtakatifu, hizi biashara zilizoandikwa hapa, oh Mungu mtakatifu anataja e Bwana, amekuomba itaje hii biashara, amekuomba itaje hii biashara katikati ya mamilioni na mamilioni ya watu, katikati ya mabilioni ya watu e Bwana, litaje, litaje kwa kinywa chako. Rapa sheteri basaka ropo koria bakanta rabasika rapa koria basaka. Oh Mungu, wewe ni Mungu wa dunia yote. Ukilitaja jina letu hakutakuwa na mipaka ya mahali ambapo halitakapoacha kufika. Jina letu likitajwa na wanadamu litafikia eneo fulani, lakini wewe Bwana ukitutaja, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana, ninaomba ikatutaje. Litaje kwa kinywa chako, kwa kinywa chako e Bwana, kwa kinywa chako e Bwana. Haya ni maombi yetu, haya ni maombi yetu e Bwana. Upako wa Hefsiba, upako wa Hefsiba, utembee, utembee, utembee. Rakatora bazika rabando ripapayande katara basika ropokoria bantara basika ramando ropokota ribazanda gadora rabandoke teribazo ndelemba gandia yondora bandira bozepa lakata yando koroboza tarabazika yende ketaribasaka ropokoria basanda rabasika ropokoria basaka. Hata kama walitolea sadaka ili jina lako lisipate kufahamika, ili jina lako lisipate kujulikana, ili jina lako lisipate kujulikana, jina la kampuni yako, jina la biashara yako lisipate kujulikana. Oh my Lord, my God, Bwana anataja jina lako, Bwana anataja jina lako. Akitaja jina lako hazuiriki na wachawi, hazuiriki na Waganga, hazuiliki na wanadamu, hazuiliki na yoyote yule. Bwana analitaja jina langu. Hebu kiri pamoja na mimi, hebu kiri pamoja na mimi. Bwana analitaja jina langu shuleni. Bwana analitaja jina la watoto wangu shuleni. Bwana analitaja jina langu, analitaja jina langu kila nitakapokwenda, analitaja jina langu ninapokuwa nimelala, analitaja jina langu ninapokuwa nimeamka, analitaja jina langu ninapokuwa ninatembea, analitaja jina langu. Bwana anapolitaja jina lako, oh, mapepo yanakaa pembeni, attention ya ulimwengu wote unabaki ukiwa unasikiliza. Arapaseka tarabasika, ninaona utisho. Mungu anaachilia utisho juu yako, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Oh, jina lako likitamkwa katikati ya kuzimu, kuzimu inataharuki kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako limembeba Kristo Yesu, limembeba Kristo Yesu. Hautaitwa jina jingine, ni utaitwa Hefsiba. Hautaitwa tena aliyeachwa, bali utaitwa Hefsiba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Utajwe jina lako tena. Baba akutaje jina lako tena, akutaje jina lako tena kama mama, akutaje jina lako tena kama baba, akutaje jina lako tena kama kiongozi, akutaje jina lako tena kama mwanafunzi kwenye hiyo shule, kwenye iko chuo, kwenye hiyo kampuni unayofanya kazi. Bwana akutaje jina lako kwenye hiyo NGO katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Juu ya taaluma ulio nayo, Bwana akutaje kwa kinywa chake, akutaje kwa kinywa chake, akutaje kwa kinywa chake. Unatajwa na Bwana, unatajwa na Bwana, unatajwa na Bwana, unatajwa na Bwana. Pokea kutajwa na Bwana. Oh, mirija ya uzazi ipate kufunguka sasa. Unatajwa na Bwana. Hautaitwa tena uliye tasa, hautaitwa tena aliye mgumba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utaitwa mama wa watoto wengi, utaitwa mama wa watoto wengi. Hautaitwa tena aliyepoteza, utaitwa aliyekusanya. Hautaitwa tena, hautaitwa tena aliye maskini, utaitwa tajiri. Wewe ni tajiri, na kuita tajiri, na kuita tajiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hautaitwa tena aliye na vichache, utaitwa aliye na vingi. Rapazope la parakora rikapando robosika rabando rabakote lebaka zote lepra zopelakatora bajita zandeba nakantile brangoso yondolo branze blako tiza paya. Jina lako liitwe kwa upya, jina lako litajwe, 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 litajwe. Hii ni ahadi ya Bwana. Oh my God, my Lord, hii ni ahadi ya Bwana. Amesema katika Isaya 62, 62, 62, amesema ya kwamba wewe, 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 amesema hutaitwa tena aliyeachwa, hutaitwa tena aliyeachwa. Rapo zepalakatayama yondoria basaka rapakoria basaka rapo zepelabrekazota oria basaka. Utaitwa Hefsiba, utaitwa Hefsiba, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana, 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 na kinywa cha Bwana. Kitaje jina lako 2024, kitaje jina lako kwenye huduma, katika huduma zitakazofanya vizuri, majina yetu yakatajwe, majina yetu yakatajwe, huduma zitakazotangaza neno la Mungu aliye hai, huduma zitakazotangaza neno la Mungu aliye hai, na huduma zetu zikatajwe, zikatajwe kwa majina yetu. Makampuni yatakayofanya vizuri, majina yao yakatajwe, ya jina lako likatajwe, jina la kampuni yako, majina ya wafanyakazi na wafanyabiashara ambao Watakaofanikiwa mwaka huu, na majina yako yakatajwe na kinywa cha Bwana, na kinywa cha Bwana. Pokea hiyo anointing ya kutajwa na kinywa cha Bwana. Naona watu wanaofunguliwa hapa, naona watu wanaofunguliwa hapa. Majina yalitajwa kuzimu, majina yalitajwa kwa makaburi, majina yalitajwa kwenye njia panda, majina yalitajwa kwenye bahari, kwenye mito, kwenye maziwa. Ninaona Bwana anayafuta huko, anayataja tena, anayataja tena. Yakitajwa kuzimu, ikisikia inatetemeka, inaogopa. Rapo saka rabasaka rapa katira bosaka rika parobo sheteria mandoko robo rimo zimbarabazika darabazika oria bashanda rabakuri basaka raka torobozika rabayando ropo koria basaka. Mwambie Mungu nataka kutaje kama nani. Mwambie Mungu nataka kutaje kama nani. Oh, namwambia Mungu nitaje kama mtumishi wako aliye hai, nitaje mbele za watu tena, nitaje kwa kinywa chako. Mwambie Mungu nitaje kama mama, nitaje kama mama mbele za watu, nitaje, nitaje kwa kinywa chako, nitaje kama baba mbele za watu, nitaje, nitaje, nitaje kama mkurugenzi, nitaje, nitaje mbele za hao wafanyakazi na hao watu ninaowasimamia. Mwambie Mungu nitaje kama kiongozi, mwambie Mungu nitaje, mwambie Bwana akutaje, mwambie Bwana akutaje, mwambie Bwana akutaje. Oh, rabaseka rabosaka ripa robozeke teria basaka. Mimi sijui unatamani Mungu akutaje kama nani. Mwambie Mungu akutaje kama mfanyabiashara, akutaje. Akikutaja na hicho kitu unachokitamka akutaje, unapatanishwa nacho, kinakuwa na matokeo, kinakuwa na matokeo, kinakuwa na matokeo, kinakuwa na matokeo. Rapa soka rabasaka, tembea na upako mpya ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Robo zaka tarabasika rabayando robosika. Ninaomba ushike sadaka yako kumwamini Mungu na kumtumaini Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, iridhie na kuipokea dhabihu hii, ipokee kwako mbinguni, uitendee yaliyo mema dhabihu hii, e Bwana Mungu. Dhabihu hii ikukumbushe maombi ya siku ya leo, ya kwamba baada ya jana we kuandika jina letu kwa upya, Baba, leo hii umetutaja kila mahali tulipotakiwa kutajwa. Acha dunia ijue ya kwamba sisi sio masikini tena, sisi sio watu wa hasara tena, sisi sio tuliotasa tena, sio wagumba tena, sisi sio tulioachika tena. Mando korobosaka rabando robosika. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, sadaka hii imeachiliwa na mkono wa huyu mtoto wako, jina lake litajwe, litajwe mbele ya wale ambao ni ambao Mungu umemwandaa, yule ambaye umemwandaa awe mwenzi wake. Litajwe, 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 jina lake lipatanishwe ndani ya moyo wa yule kaka, lipatanishwe ndani ya moyo wa yule dada, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, litajwe, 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 litajwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Endelea kumwambia Mungu, msemeshe Mungu kitu unachotamani kumsemesha. Anasikia, wanasikia, anasikia, wanasikia, anasikia, wanasikia, anasikia. Mando korobosika rabakoroboshata rika tarabasaka ramando korobosaka rika kakandorobosaka. Mungu, sisi tunataja jina lako ambalo ni jina la Yesu Kristo, na sisi e Bwana tunajua tukilitaja jina lako na wewe utataja jina letu kila mahali popote, jina lako likijulikana. Rabo sheketende ribosaka mando korobosaka, tupe hiyo neema e Bwana katika kutangaza kazi yako, katika kusukuma kazi yako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Asante Bwana kwa sababu wema na fadhili zako zitatufuata Mungu 2024. Ropo zepalabayando robosaka rabandarabasaka nderiboshaka ndiko kokoroboshaka rapa papa sheteria basaka rapa Shekatarabasika ropokoria basaka yanda karabasaka kakakando robosaka ripokoria basaka rabashanda. Ile Zaburi ya 41 mstari ule wa 5, Biblia inasema hivi, ile Zaburi ya 41 mstari wa 5. Ukiwa umeshika tu dhabihu yako hapo, usiondoke hewani, wala hata kama huna sadaka usijisikie vibaya. Tunaomba hapo, usiondoke tu hewani, bado hatujaagana na ile Wagalatia yetu. Aya, inasema hivi, Zaburi ya 41 mstari wa 5, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake likapotea. Ya kwamba hicho alichokutaja nacho mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu kimekuwa mwisho, hakitakuwa katika maisha yako. Zaburi anaendelea kusema, wengine wamemlaumu, wanamchukia, na kuapa na kumtaja jina lake. Ile Zaburi ya 102 mstari wa 8, kanusha, sema ya kwamba kila aliyetaja jina langu vibaya. Rudia tena, kila aliyetaja jina langu vibaya, sawasawa na Zaburi ya 41 mstari wa 5 na Zaburi ya 102 mstari wa 8. Leo hii walionitaja vibaya, walionitaja kwa kiapo, kwa viapo vya kuzimu, kwa viapo vya sadakani, kuanzia sasa katika jina la Yesu, hayo mambo mabaya yawarudie wao, yawarudie wao, kwa kuwa Bwana amelitaja jina langu kwa kinywa chake, kwa kinywa chake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Kuna dalili zifuatazo zitakazofuatana na wewe. Kuna watu, kuna mambo makubwa yatatokea Mungu atakapotaja jina lako. Kuna watu Mungu anakwenda kuwapa cheo kikubwa tu. Ninaona ukiinuliwa, ninaona ukiinuliwa, ninaona ukiinuliwa. Mando korobosaka. Ninaona mkataba ambao ulikuwa umestaki kwa muda mrefu ukisainiwa upya. Ninaona Mungu akikupa mwenzi. Naona tarehe ya ndoa ambayo Bwana anahitaja tena. Mando korobosika rabayando robosaka. Mimi sijui, sielewi, lakini naona Bwana akitaja. Naona Bwana akitaja, naona Bwana akitaja, naona Bwana akitaja. Rabosheketeribosaka. Mimi sijui, sielewi, naona Bwana akitaja, akitaja. Lapro zopelepra katira bosaka. Ninaona kuna anguko kubwa la watu ambao waliokuwa wakishindana na wewe, waliokuwa wakishindana na wewe. My God, my Lord, watakusalimia kwa heshima, watanyenyekea chini yako, kwa sababu Bwana amelitaja jina lako kwa kinywa chake. Rebo saka rabayando robosaka. Pokea huo unabii, pokea huo unabii. Kiri kwa kinywa chako, kiri kwa kinywa chako, kiri kwa kinywa chako. Kuna kitu Mungu anaachilia. Mimi sijui ni cha namna gani, lakini ninaona msimu mpya wa kupendwa tena. Ninaona msimu mpya kwenye ndoa. Ninaona msimu mpya kazini kwako. Oh, watu wakikupenda tena. Mtu akija akikwambia neno I love you, hajawahi kukwambia hivyo tena. Mando robosaka. Ninaona kuna ishara nyingine zitafuatia, wengine wataletewa na zawadi. Haijawahi kutokea, ni miaka na miaka. Rosa parebo karabayando. Mlikuwa mwelewani na mwenzi wako, ataleta zawadi, wengine kama ishara, mwingine atatamka ni kama alikuwa usingizini. Bwana kupe hiyo neema yake kufunike, hiyo neema yake kufunike, hiyo neema yake kufunike, hiyo neema yake kufunike. Wewe uonekane kufaa mbele yao, wewe uonekane kueleweka mbele yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki na Bwana akutunze na Bwana akukumbuke wewe na nyumba yako. Utaitwa jina lako ni Hefsiba. Sema my name is Hefsiba, kama jinsi ambavyo watu wa Tehama wanaandika hapo, my name is Hefsiba, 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 kama ilivyoandikwa hapo kwenye Isaya 62 mstari wa 4, Hefsiba. Hiyo ndiyo jina yako. Sema amen. Sina la ziada katika siku ya leo. Hakikisha hapo una like na unaendelea kukiri.
kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako. Kuna shuhuda mbalimbali za yale Mungu aliyofanya. Endelea kubarikiwa sana, na Mungu wa mbinguni aendelee kukutunza wewe ambaye unaendelea kushare ibada hizi na watu kadha wa kadha, lakini unaweka ibada hizi kwenye status ya kwako ili ziendelee kuwabariki watu wengi zaidi na kuendelea kuwavusha. Bwana akuvushe na jina lako limetajwa na kinywa cha Bwana kwa upya. Pokea hiyo neema, pokea hizo baraka. Jina lako ni Hefsiba. Wewe na uzao wako ni Hefsiba. Wewe na nyumba yako ni Hefsiba. Mpokee kumiliki miliki zenu. Na ninaomba tuagane na Wagalatia ile 6:17. Kuna mtu akawa ananiambia, mwalimu, unapatikana wapi ili tuweze kufika? Mimi sina kanisa, hii ni huduma. Mimi ni mtumishi, ni mwalikwa kwenye makanisa mbalimbali, na hata sasa hivi wale ambao wanaofahamu KKKT Tabata Kuu, tuko pale tunaendelea na maombi ya siku 21. Karibuni sana, ni jioni kuanzia saa 12 jioni. Njoo tumuombe Mungu, njoo tung'ang'ane mbele za Mungu. Hii ni Januari na huu ni mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Njoo tuumbe na vya kwetu, kwa kuwa sisi tu mfano wa Mungu. Mungu akubariki sana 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 sana. Wewe ni Hefsiba. Naomba tuagane na Wagalatia. Wagalatia 6:17, tangu sasa mtu na asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Wewe ni Hefsiba, hautaitwa tena uliyeachwa, na jina lako litatajwa na kinywa cha Bwana. Shalom.